Lazima ni kwa mita. Kwa mfano gati namba 5 kuna mita 190, gati namba 6 na mita 170, gati namba 7 na mita 195.
Mm. Okay. Kwa hiyo ni urefu wa mita.
Ni urefu wa mita.
Sawa.
Kwa mfano hii meli na mita 207. Kwa hiyo imekula gati namba 5 na sehemu kidogo ya 6.
Mm. Imeingia na
Lakini comfortably hapa zinaweza kukaa meli mbili hizi kama hizi za Panamax size, ambayo ni size ya mita 200 mpaka 260.
mm. Okay. Oh.
Hii ni sehemu ya huu ni mradi wa Dar es Salaam Maritime Terminal Project. Tunaona pia hii rasmi yake, na eneo lote hili ndio la mradi kwa ajili ya container terminal.
Okay.
5, 6 na 7 ni specifically kwa ajili ya container. Kwa na container terminal kama zile tu za TICTS. Ule upande ni ule ni wa TICTS.
Okay.
Ile TICTS ni gati specifically namba 8 mpaka 11 specifically kwa ajili ya kupakia mizigo. Kwa hiyo na huku nao itakuwa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo tutaweka pia equipment kama zile pale, zile ni SSG crane ambazo hatuna bado, ambazo ndio hizo tumeagiza, ambazo Mheshimiwa Rais alitoa idhini tutalipia bilioni 210.
Mm. Ambazo hatuna bado.
Pati ni ya hizo ambazo leri zake ni hizo, kwa hiyo zitakuwa zina move, na pia tutakuwa na upande ule wa pili, zile zinaitwa RTG, rubber tired gantry cranes, ambazo nazo zitakuwa.
Okay.
Kwa hiyo tumeagiza hizo SSG 3 na RTG 6 ambazo
Lakini kwa nini zimechelewa? Na ilipaswa gati ikimalizika na hizo nani zipo tayari
bahati mbaya sana Mheshimiwa Rais wakati wa kufanya manunuzi, wakati wa kujenga haikwenda sambamba na kufanya manunuzi ya vifaa. Manunuzi yalikuja baadaye, lakini bahati mbaya pia hakukuwa na fund za kulipia mpaka walipokuja wewe mwezi wa 5 tukalipia sisi. Kwa hiyo tumelipia, na hizo zinakuwa haziko kwenye shelf, unalipa ndio zinafanywa manufacturing. Kwa hiyo tumeambiwa lead time mpaka mwezi wa 7 mwaka 2022.
mwakani. Kwa hiyo gati itakuwa inafanya nini sasa?
Sasa hivi inatumika kama unavyoona, hizi ni container
Mm.
vessels.
Mm.
Tunatumia hizo Gotward, hizi mashine zetu. Na bahati nzuri sana leo Mheshimiwa Rais umekuja na bahati kwa sababu hawa Maersk ni kwa mara ya kwanza wanatuletea hii meli hapa.
Okay.
Wanakuja kwa ajili ya majaribio kuangalia tunaendaje. Walituletea mwezi wa 5 meli ndogo, lakini hii ni kubwa, ina container karibu 835 ili watuone tunavyo perform, na tumewaahidi kwamba tutamaliza kwa muda mfupi sana.
Okay. Okay.
Na hawa ni CAG nao CMA nao pia wametuletea kwa ajili ya majaribio. Kwa hiyo tunaweza kwa kutumia hizi Gotward kupakua hizo.
Lakini tungekuwa tumejaza hapa tungepakua haraka zaidi.
Tungepakua haraka zaidi. Tungepakua haraka zaidi kwa sababu kuna specialized equipment kwa ajili ya container ambazo ni hizo ambazo tumeziona.
Yeah.
Kwa hiyo ukubwa wa ile eneo ni square mita 82,000. Tutakuwa na uwezo wa kuhifadhi container 10,000 mpaka 12,000 kutegemea na size, kama ni 40 feet au 20 feet container. Na tutakuwa tumeongeza capacity ya container terminal Dar es Salaam Port, sababu meli nyingi zinazokuja sasa hivi ni container.
Mm.
Kwa mfano zilizoko nje kuna meli 7 za container.
Mm.
Kwa hiyo tukiongeza capacity, ina maana tutakuwa tunaweza sisi na upande ule wa TICTS kuweka meli 6 kwa wakati mmoja, ambao tutaongeza efficiency kubwa sana. Sasa hivi TICTS installed capacity wana laki TEUs 400,000 ambazo container za 40 feet 400,000. Sisi huku installed capacity itakuwa 600,000.
Okay.
Lakini pamoja na 400,000, lakini wale wanaweza kufanya mpaka 600,000. Kwa mfano mwaka jana walifanya TEUs 600,000. Kwa na sisi tukifanya huku TEUs 700,000, tuna uwezo kabisa kufika 1.3 au mpaka 1.5 million TEUs kwa mwaka, ambao ni capacity kubwa.
Oh. Mm.
Kama wenzetu wa nchi jirani ndio capacity zao hizo, na wao wana base nyingi zaidi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni mradi ambao utabadilisha kabisa upakuaji na upakiaji wa mizigo especially aina ya container.
Na pale walipofikia 6 verse 11, eh?
8 mpaka 11.
Eh, na ndio mwisho wa bandari yetu.
Ndio mwisho wa bandari. Kule mbele ni oil terminal KOJ, lakini mwisho ni 11.
Eh. Ah, okay.
Kwa jumla tuna besi 12 kwa maana ya ro besi namba 0 mpaka namba 11.
Ah. Mm. Okay.
Yeah. Wenzetu nchi jirani wanazo 24.
Okay.
Maana tuko na contemplate kwa nini tusiweke na upande wa pili kule?
Mm.
Tuweke na upande wa pili kule tukawa na pocket nzima hii ya bandari.
Itafika, lakini kwanza tutumie ipasavyo tulicho nacho. Efficiency ndio inamata zaidi kuliko ukubwa wa maberth. Tukiwa efficient tunaweza tukafanya kazi vizuri zaidi. Yeah.
Mheshimiwa Rais, na mimi niongeze machache tu kwa sababu wakati ujenzi wa gati hii nilikuwepo na tulijua kwamba ukijenga gati wakati huo huo unatakiwa uplace order ya vifaa hivyo, na mimi mwenyewe mara tatu nimeongea na management ya TTA wakati huo, hata mwenyekiti wa bodi alikuwa niwaeleza kwamba fanyeni kuagiza vifaa hivyo, vinginevyo bandari hii itamalizika na haitofanya kazi efficiency kama tunavyoiona sasa. Mheshimiwa Rais, naomba kueleza jambo hili.
Asante. Haya, naomba tuendelee. Kuna tatu ambazo zinatoka kujenga. Kuna tatu ambazo zinanunua, sijui zinarekebisha.
Kuna vitu tunarekebisha, lakini vingine tumeongeza katika sehemu ya ile mitambo ambayo inafanya kazi kutoka kwenye kwa sababu kuna upungufu wa kazi, na hizo ndio zinazosaidia kuweka mbele kwa ajili ya kupata na kuondoa mizigo.
Ngapi zinarekebisha?
Tumerekebisha tano.
Tano. Itawezekana huko?